Na moja ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba wampe nafasi aisimamishe kwanza nchi kiuchumi, lakini pia kuna vyama vya siasa bado vinadai katiba mpya, lakini pia unaona kuwa wananchi kwa wanadai, wanataka maji, wanataka elimu, wanataka afya. Sasa ninyi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mnasimama upande gani sasa?
Ni swali pana sana lakini nitalijibu. Isipotosha leo nitalijibu wakati mwingine.
Naam, karibu.
Sasa nimesema kwamba katiba ni nini? Katiba ni nini kwa maana kwamba mwananchi akishajua tu hilo inatosha kabisa kumweka kwenye nafasi ya kwamba asubiri mpaka lini au ashinikize walau hiyo subirasubira ni ya wakati gani. Lakini wakati mwingine inakuwa ni jambo zuri akisema wampe muda. Akisema wampe muda, nishai kusema tena kwenye redio hii kwamba ni jambo zuri. Ni jambo zuri kwa sababu kadiri anavyosema mpe muda, huku watu wengine, vyama vingine, kungekuwa na utaratibu mzuri. Hiki ndo kilikuwa ni kipindi kizuri cha vyama mbalimbali vya siasa kusema kwamba sisi tunaona katiba hii tulionayo ni nzuri kwa sababu miaka kadhaa ijayo tunaamini tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu huko nyuma tulikotoka tulitoka vizuri. Lakini vyama vingine wanaweza kusema hapana, huko tulikotoka tumetoka vibaya, mpaka hapa tulipofika pengine ni kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo huu ni wakati mzuri wa kuandika katiba mpya. Kwa hiyo kukiwa na hizo dhana kinzani za vyama mbalimbali vya siasa, wanaotaka iwe sasa hivi na wanaosema tusubiri, inawasaidia sasa Watanzania, wananchi kufahamu, kwa sababu watakuwa na nafasi ya kumsikiliza labda CUF, yeye anahitaji katiba mpya. Kwa sababu gani anahitaji katiba mpya, watakuwa wanasema. Kwa hiyo wananchi wakimfuatilia CUF wataona kumbe kuna haja ya katiba mpya. Lakini wakifuatilia labda chama tawala ambacho wanasema kweli tupate muda mwingine mbele, hatuna haraka. Na wao kwa sababu kwa vyovyote vile watakuwa na sababu zao. Sasa wananchi wakisikiliza watasema kumbe hamna haja ya kuwa na katiba mpya kwa wakati huu. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho kingekuwa ni kizuri sana, na viongozi mbalimbali kama wanaona kuna haja, mimi nadhani waruhusu mijadala mbalimbali iendelee.